Sijda ya kushukuru. Uislamu umemwamuru binadamu kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwa jambo la kumfurahisha. Abubakar kama anavyopokea kutoka Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuwa akijiwa na jambo la furaha au akabashiriwa nalo, alikuwa akipomoka kusujudu akimshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika sijida ya shukrani, Muislamu atapiga takbir kabla kupomoka kwa kusujudu, na atasema Subhana rabbiyal a'la, yani kutakasika na kwa Mola wangu aliye juu, na msifu Mola wake kwa neema alizomneemesha. Kisha atainuka kutoka kwenye sijida yake bila kupiga takbir wala kupiga salamu. Sijida ya kisomo. Pia Uislamu umeweka sijida ya kisomo pale mwenye kusoma Qur'ani anapopita kwenye aya yenye sijida, awe ndani ya swala au nje yake. Imepokewa na Ibn Umar, radhi za Mola ziwe naye, akisema Mtume alikuwa akitusomea sura yenye sijida na kusujudu na sisi tukisujudu. Na kabla ya kusujudu, anayesoma au anayesikiliza atapiga takbira na kisha aseme katika sijida Subhana rabbil a'la, yani kutakasika na kwa Mola wangu aliye juu. Naombe kwa kusema uso wangu umemsujudia aliyeumba na kupasua sehemu za kusikia na kuona kwa uwezo wake na nguvu zake. Na aseme, ewe Mola, niandikie thawabu kutoka kwako kwa sijida hii, na uniondolee kwayo dhambi, na unifanyie mimi kwako ni mteule, na uitakabalie sijida hii kama ulivyomtakabalia mja wako Daud. Kisha atapiga takbira na inuke kutoka kwenye kusujudu akiwa yuko katika swala. Na akiwa hayumo kwenye swala atainuka bila kupiga takbir wala salamu. Na wanavyoni wameamua kwamba msafiri akisoma aya ya sijida akiwa juu ya kipando atashuka asujudu sijida ya kisomo. Ikiwa ni vigumu kwake kufanya hivyo, atasujudu kuashiria kwa kichwa chake. Na pia wamesema kwamba mwenye kusoma akiikariri aya ya sijida itamtosheleza kusujudu mara moja. Na yataka ijulikane kwamba mwenye kusoma akiwa hakusujudu hata sujudu mwenye kusikiliza, kwa kuwa yeye anamfuata yeye katika kisomo. Kadhalika mwenye kusikia aya ya sijida bila kukusudia, kama vile mpita njia, basi hatakiwi kusujudu. Vile vile wamekubali wanavyoni kwamba si makosa kusujudu sijida kisomo katika nyakati zilizokatazwa kuswali. Uimamu na umaamuma. Ni mara nyingi watu kutofautiana juu ya anayefaa zaidi kuwa imamu. Nalo ni jambo lililokubaliwa na wanavyoni kwa kusema kuwa anayefaa zaidi ni msomi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yani Qur'an, kisha ni mjuzi zaidi wa sunna, kisha ni aliyetangulia kugura, yani kutoka nchi ya ukafiri kwenda kwenye nchi ya Uislamu. Na ikiwa hakuna kugura, basi ni aliyetangulia kutubia na kuyagura maasia. Kisha inafuatia mazingatio ya miaka. Iwapo watalingana sawa katika hayo yaliyotangulia, kutokana na utaratibu huo yamethubutu kwa neno lake Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, atawaongoza watu kwa uimamu msomi wao zaidi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yani Qur'an. Iwapo watakapokuwa sawa katika usomi, basi ni yule mjuzi zaidi wa sunna. Iwapo wako sawa katika ujuzi wa sunna, basi ni yule aliyewatangulia kugura, na iwapo atakapokuwa sawa katika kugura, basi ni yule aliyewatangulia katika kuingia kwenye Uislamu. Iwapo msikitini kuna imamu rasmi au imamu akawa ni mwenye nyumba ambayo swala ya jamaa inasimamishwa, au pakakuwepo kiongozi, basi yeye atatangulizwa kuliko mwingine kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Na mtu asiwe imamu wa kiongozi wake, na asikae mtu aliyekaribishwa katika nyumba aliyokaribishwa isipokuwa kwa ruhusa yake. Na maamuma akiwa ni mmoja, lililo sunna ni asimame kuliani kwa imamu na awe karibu yake. Hii ni kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu kuwa alisema, niliswali nyuma ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, usiku mmoja, nikasimama upande wa kushoto. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akashika kichwa changu kwa nyuma yangu akaniweka upande wake wa kulia. Ama jamaa ikiwa ni watu wawili au zaidi, imamu atasimama mbele yao katikati ya safu. Na hadithi ya Jabir na Jabbar radhi za Mola ziwe nao, kwamba mmoja wao alisimama kuliani kwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, na mwingine kushotoni kwake. Akasema Jabir, Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akatushika mikono yetu pamoja na akatusukuma mpaka akatusimamisha nyuma yake. Lakini kuhusu wanawake mambo ni tofauti. Wao wakiswali kwa jamaa, sunna ni kwamba imamu wao atasimama katikati ya safu na hata watangulia. Vile vile mwanamke atasimama nyuma ya mwanamume iwapo atakuwa imamu wake, na akiswali pamoja na wanaume basi atasimama nyuma ya safu za wanaume. Huyu hapa ni Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, bora wa safu za wanawake ni zile za mwanzo na mbaya ni safu za mwisho. Na miongoni mwa masuala yaliyokubaliwa na wanavyoni ni kuwa haifai kwa mtu aliye nyumbani kwake kumfuata imamu kupitia kusikia kwa vipaza sauti au kupitia kusikia idhaa, lakini inafaa kwa aliye nje ya msikiti ziwapo safu zimeshikana. Kadhalika inasihi iwapo maamuma watakuwa kwenye sakafu ya msikiti au sehemu ya chini ya msikiti. Na miongoni mwa maswala yanayoulizwa sana na wenye kuswali ni kule kumfuata anayeswali faradhi kwa mwenye kuswali sunna au kinyume chake, na yote mawili yanafaa. Kwa mfano, yafaa kwa anayeswali Isha kumfuata imamu anayeswali tarawih, na kinyume chake inasihi pia. Muadh, radhi za Mola ziwe naye, alikuwa akiswali pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, kisha akiwajia watu wake akiwaswalisha. Inatakikana kwa maamuma kumfuata imamu wake, nako ni kufanya kitendo cha swala punde tu baada ya imamu wake kufanya, kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, imamu amewekwa ili afuatwe. Akileta takbir, leteni takbir, na akirukuu, rukuuni, na akisujudu, mnasujudu. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alitilia nguvu haramu wa kumtangulia imamu kwa kusema, hauogopi mmoja wenu anapoinua kichwa chake kabla ya imamu, Mwenyezi Mungu amgeuze kichwa chake kiwe kichwa cha punda, au azigeuze sura zake ziwe sura za punda. Lakini onyo hili halimpati yule aliyemtangulia imamu wake kwa kusahau, isipokuwa ni juu yake arudi amfuate imamu wake. Na imamu anatakiwa ajitulize baina takbir na kisomo kwa ajili ya dua ya ufunguzi. Na ikuthubutu katika sunna kinyamazo cha imamu baina ya suratul Fatiha na kusoma sura nyingine, na maamuma atasoma Fatiha katika kinyamazo cha imamu anaposoma suratul Fatiha, na pia atanyamaza baada ya kumaliza kisomo kabla ya kurukuu. Na Muislamu akipitiwa na swala na ataka kuilipa, basi atasoma kwa sauti katika swala za kusoma sura kwa sauti, japokuwa ni mchana, kama vile lao apitwa na swala ya alfajiri na akaamka kuiswali kabla ya dhuhuri. Vile vile atasoma kwa siri katika swala za kusomwa kwa siri, japokuwa ni usiku, kama vile lau apitwa na swala ya alasiri na akailipa baada ya magharibi, basi atasoma kwa siri. Ama swala ya sunna imesuniwa kusomwa kwa siri, isipokuwa swala ambayo kuna dalili ya kusomwa kwa sauti kama vile swala ya tarawih na swala ya sunna ya kupatwa kwa jua na mwezi. Na miongoni mwa usahali wa sheria ni kuwa imekubali usahihi wa swala ya mwenye kukaa katika swala za sunna, yani nafila, ila thawabu zake zitakuwa ni nusu ya thawabu ya mwenye kuswali kwa kusimama, kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Akiswali kwa kusimama ni bora zaidi, na mwenye kuswali kwa kukaa ana nusu ya thawabu za mwenye kusimama, na mwenye kuswali kwa kulala ana nusu ya thawabu za mwenye kuswali kwa kukaa. Lakini katika swala ya faradhi haisihi swala ya mwenye kuketi iwapo anaweza kusimama. Ama Muislamu akiwa ni miongoni mwa watu wenye udhuru na kwa hiyo akaswali kwa kuketi, basi atapata thawabu zake kamili, kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Mja anapokuwa mgonjwa au safarini, ataandikiwa thawabu za vitendo kama vile alivyokuwa akivifanya katika hali ya ukazi na uzima wake. Miongoni mwa maswala yanayotokea ni watu kuswali nyuma ya mtu aliyetukiwa na tukio la kumkosesha tohara. Swala hii haisihi isipokuwa awapo hakujua tukio hilo ila baada ya kumalizika swala, na katika hali hii swala ya maamuma ni sahihi, na ni juu ya imamu kurudia swala yake. Maamuma akimkuta imamu katika rukuu, basi atakuwa ameipata rakaa kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuipata rukuu basi ameipata rakaa. Swala ya jamaa. Sheria imeamuru swala ya jamaa kwa wanaume wanaoweza na ikatahadharisha kuiacha hata katika nyakati ngumu. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema kuhusu swala ya hofu: na unapokuwa pamoja nao ukiwaswalisha, basi kundi moja miongoni mwao wasimame pamoja nawe na wachukue silaha zao, na watakapomaliza sijida zao, basi na wende nyuma yenu, na lije kundi jengine ambalo halijaswali liswali pamoja nawe. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alikaribia kuwachoma wale wasiohudhuria swala ya jamaa. Huyu ndiye Abu Huraira, radhi za Mola ziwe naye, amepokea kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akisema, swala nzito zaidi kwa wanafiki ni swala ya Isha na swala ya alfajiri, na lau wangalijua thawabu zilizoko katika swala mbili hizo wangalizijia hata kama ni kwa kujikokota. Na nilikaribia kuamrisha swala ikimiwe, kisha nimwamrishe mtu awaswalishe watu, kisha nitoke na watu wenye matita ya kuni kuwaendea watu wasiohudhuria swala, niwachomee nyumba zao kwa moto. Kama alivyo Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, hakumruhusu kipofu kuiacha jamaa alipomwomba ruhusa aswali nyumbani kwake, na hali hakuwa na mtu wa kumwongoza kuelekea msikitini. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alimwambia, je, unasikia mwadhini? Akasema, ndiyo. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akasema, basi itikia. Na jamaa haiwi nyumbani, bali inakuwa msikitini, isipokuwa iwapo msikiti uko mbali na watu wakawa hawasikii adhana, basi hapo si makosa kuswali jamaa nyumbani. Swala za sunna za kujitolea. Sunna za ratiba, yani zenye kufuatana na swala ya faradhi. Kuswali sunna ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Imekuja kwenye hadithi kudusi kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, hataacha mja wangu kuendelea kujikurubisha kwangu mimi kwa ibada za ziada mpaka nimpende. Nikimpenda nitakuwa ni masikio yake ya kusikia na macho yake ya kuonea, na mkono wake wa kushikia na mguu wake wa kuendea. Akiniomba nitampa, na akiniomba nimlinde nitamlinda. Vile vile swala ya sunna inaziba kasoro katika faradhi, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Kitu cha kwanza mtu kuhesabiwa nacho siku ya Kiyama ni swala. Atasema Mola wetu aliyetukuka na kushinda kuwaambia malaika wake, na hali ya yeye ni mjuzi zaidi, yaangalieni swala ya mja wangu, je, ameitimiza au ameipunguza? Ikiwa imetimia itaandikwa imetimia, na ikiwa ina upungufu wa kitu atasema, angalieni, je, mja wangu ana suna za kujitolea? Akiwa na suna za kujitolea atasema, mtimizieni mja wangu faradhi yake kwa suna yake. Kisha atachukuliwa matendo juu ya misingi hiyo. Na miongoni mwa kaida za fiqhi zilizothibitishwa ni kuwa swala ya sunna nyumbani ni bora kuliko msikitini, isipokuwa swala iliyowekewa jamaa na sheria kama vile swala ya tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, swala bora zaidi ya mtu ni ile anayoiswali nyumbani kwake, isipokuwa ya faradhi. Na swala ya sunna ni namna nyingi. Muhimu zaidi ya hizo ni sunna za ratiba, nazo ni zile zinazofuata swala tano za faradhi. Nazo ni rakaa mbili kabla ya swala alfajiri, rakaa nne kabla ya dhuhuri, na rakaa mbili baada yake, rakaa mbili baada ya magharibi, na mfano wa hizo baada ya swala ya isha. Na muhimu zaidi wa sunna hizo za ratiba ni sunna ya alfajiri, na imesuniwa kuifupisha bila ya kuharibu mambo ya wajibu yake yanayopaswa kufanywa. Kwa hadithi iliyothibiti kutoka kwa Aisha, radhi ya Mola iwe naye, kuwa alisema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alikuwa akizifupisha rakaa mbili za kabla ya swala alfajiri mpaka nilikuwa nasema, je, amesoma ufunguzi wa Qur'an, yani Suratul Fatiha? Pia inafaa kulipa suna hiyo kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, asiyeswali rakaa mbili za kabla ya swala alfajiri basi aziswali baada ya kutoka jua. Pia kuna ubora maalum wa swala ya witri ambayo imezingatiwa ni sunna iliyokokotezwa. Mtume rehma na amani zimfikie yeye anasema, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja, yani witri. Basi swalini witri enye watu wa Qur'ani. Na uchache wa swala ya witri ni rakaa moja na wingi wake ni rakaa 11 au 13. Ataziswali rakaa mbili mbili, kisha ataswali rakaa moja ya kuitirisha. Na uchache wa ukamilifu katika witri ni aswali rakaa tatu. Katika rakaa ya kwanza atasoma Suratul A'la baada ya sura ya Al-Fatiha, na katika rakaa pili atasoma sura Al-Kafirun, na katika ya tatu atasoma Suratul Ikhlas, kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Wakati wa witri unaanza baada ya swala ya Isha na unamalizika inapotokea alfajiri, na kuiswali kipindi cha theluthi ya mwisho wa usiku ni bora zaidi. Kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye, hakika swala ya mwisho wa usiku inahudhuriwa na malaika. Imewekwa dua katika rakaa ya mwisho kabla ya kurukuu au baada yake. Hapo atainua mikono yake na ataomba dua zilizopokewa. Mfano wa dua kama hizo ni ile ya ewe Mola, niongoze niyo miongoni mwa ulioongoza, na unipe afya niyo miongoni mwa wale uliowapa afya, unisaidie niyo miongoni mwa wale uliowasaidia, unibarikie katika kila ulichonipa, na uniepushe na shari ya ulichopitisha. Hakika wewe unapitisha uamuzi wako na hakupitishwi juu yako. Kwa hakika hadhaliliki uliomsaidia, wala hashindi unayepigana naye vita. Zimekithiri kheri zako ewe Mola wetu, na umetukuka. Na haikuwekwa na sheria kupukusa uso baada ya kuomba dua, si katika witri wala penginepo, kwa kuwa hilo halikuja kutoka kwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Miongoni mwa sunna ni aseme baada ya swala ya witri, kutakasika ni kwa mfalme mtakatifu mara tatu, huku akivuta sauti yake na kuinua katika mara ya tatu, na ni hiari yake kuzidisha, Mola wa malaika na Jibril. Sheria imetoa nafasi kwa witri kulipwa kipindi cha mchana, na hulipwa kwa hesabu ya rakaa mbili mbili, kama ilivyothibiti kutoka kwa Aisha radhi ya Mola iwe naye kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alikuwa ikimpita swala ya usiku kwa sababu ya kumwa au vinginevyo, alikuwa akiswali mchana rakaa 12. Swala ya Tarawih. Waislamu wakiingiliwa na mwezi wa Ramadhani kwa baraka zake njema, wanaanza kumiminika misikitini kwa namna isiyo ya kawaida ili kutekeleza swala ya faradhi na pia swala ya tarawih iliyosunishwa na Mtume rehma na amani zimfikie yeye kwa namna ya kuitilia mkazo kwa umma katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi swala ya tarawih iliitwa kwa jina hili kwa kuwa wenye kuiswali walikuwa wakijipumzisha baada ya kila rakaa nne. Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, mwenye kusimama Ramadhani kwa kuswali kwa kuamini na kutaka malipo ya Mwenyezi Mungu, basi atasamehewa madhambi yaliyotangulia. Na Mtume rehma na amani zimfikie yeye aliwaswalisha masahaba zake swala ya tarawih msikitini masiku kadhaa, kisha akaacha hilo kwa kuchelea wasije wakafaradhiwa. Na masahaba baada yake waliswali swala hiyo. Lililo bora katika tarawih ni rakaa 11. Kwa hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume rehma na amani zimfikie yeye kwa wingi zaidi. Hii ni riwaya ya Nana Aisha radhi ya Mola imfikie yeye alipoulizwa, ilikuwa vipi swala ya Mtume mwezi wa Ramadhani? Akasema, hakuwa Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye akizidisha kipindi cha Ramadhani au kwinginecho rakaa 11. Na mwenye kuchelewa swala ya Isha akahudhuria na watu wanaswali tarawih, basi ajiunge na wao kwa nia ya swala ya Isha, na imamu akitoa salamu atainuka akamilishe swala yake. Kuswali usiku. Na swala ya usiku si ya Ramadhani peke yake. Swala hiyo imewekewa masiku ya mwaka mzima. Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, mtu akimwamsha mkewe usiku akaswali au akaswali rakaa mbili pamoja, wataandikiwa kuwa ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa walio wanaume na mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa walio wanawake. Na mtu akiwa amezoea kuswali usiku, ni karaha kwake kuiacha hiyo swala ya usiku. Huyu ndiye Mtume rehma na amani zimfikie yeye anamwambia Abdullahi bin Amr bin al-As, ewe Abdullahi, usiwe ni kama fulani alikuwa akiinuka usiku kuswali kisha akaacha kuinuka usiku. Lakini mwenye kushindwa na usingizi katika swala ya usiku, basi aiwache na alale mpaka usingizi umuondokee, kwani Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, anaposinzia mmoja wenu katika swala, basi na alale mpaka usingizi umuondokee. Imesuniwa pia kuleta istighfar na dua katika theluthi ya mwisho ya usiku, kwa hadithi iliyokuja kuwa Mwenyezi Mungu anateremka kwenye wingu wa karibu katika theluthi ya mwisho wa usiku na anasema, ni nani atakayeniomba nimkubalie? Ni nani atakayeniomba msamaha nimsamehe? Swala ya dhuha. Uislamu haukuacha wakati wowote katika nyakati za siku isipokuwa umewekea ibada. Miongoni mwa nyakati hizo ni wakati wa dhuha, nao unaanza pale jua linapochomoza na kuangatika kadiri ya uti wa mkuki, na unaendelea hadi pale karibu kidogo ya jua kupinduka. Nao ni wakati ambao Mwenyezi Mungu aliyetukuka alisema kuhusu katika hadithi ya Qudsi: ewe mwanadamu, swali kwa ajili yangu rakaa 4 mwanzo wa mchana, nitakutosheleza mwisho wake. Na inafaa kuswaliwa dhuha rakaa 2 au 4 au 6 au 8, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alifanya hivyo, na sahihi ni kutoa salamu kwa kila rakaa 2. Swala ya kuamkua msikiti. Kwa mara nyingi vitabu vya sera vimehakikisha kuwa jambo la kwanza muhimu alilolifanya Mtume rehma na amani zimfikie yeye alipoguria Madina ni kujenga msikiti, kwa umuhimu ulionao katika jamii ya Kiislamu na kwa heshima ilionayo hiyo msikiti katika nyoyo za Waislamu. Mtume rehma na amani zimfikie yeye aliwekea swala maalumu, anasema kuhusu hiyo msikiti: akiingia mmoja wenu msikitini na aswali rakaa 2 kabla hajakaa, na inatosheleza badala rakaa 2 hizo sunna ya ratiba au faradhi. Mwenye kuingia msikitini kwa ajili ya swala ya dhuhuri kwa mfano, akaswali sunna ya kabla ya dhuhuri, itamtosheleza na hatatakiwa kuswali swala ya kuamkua msikiti. Swala ya kutaka ushauri. Uislamu haukuacha kitu chenye kwenda au kurudi isipokuwa umekiwekea hukumu, ili Muislamu ashikane na Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika maisha yake, ibada yake na mambo ya maisha yake. Miongoni mwa ibada hizo ni swala ya kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu, ambayo wanavyuoni wamesema kuhusu swala hiyo kuwa ni rakaa 2 ambazo mtu huziswali anapokuwa katika hali ya kutokuwa na uamuzi baina ya mambo mawili, hajui afanye lipi kabla ya kumwendelea na jambo mojawapo. Kisha ataomba kwa dua ambayo Mtume rehma na amani zimfikie yeye aliwafundisha maswahaba kama alivyokuwa akiwafundisha sura ya Qur'ani. Imekuja katika hadithi kwamba Mtume rehma na amani zimfikie yeye alisema, mtu akitaka kufanya jambo basi na swali raka 2 zisizokuwa za faradhi, kisha aseme, ewe Mola, na kutaka ushauri kwa ujuzi wako, na kuomba unipe uwezo kwa nguvu zako, na nakuomba fadhila zako kubwa, kwa hakika wewe unaweza na mimi siwezi, na wewe unajua mimi sijui. Wewe ni mjuzi wa siri zote. Ewe Mola, iwapo katika ujuzi wako jambo hili ni kheri kwangu katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa mambo yangu, au alisema mambo yangu ya sasa ulimwenguni na ya baadaye huko akhera, basi nikadirie na unirahisishie, kisha unibarikie kwalo. Na ikiwa katika ujuzi wako jambo hili ni shari kwangu mimi katika dini yangu na maisha yangu na mwisho wa mambo yangu, au alisema katika mambo yangu ya sasa ulimwenguni na baadaye kesho akhera, basi liepushe nami na uniepushe nalo, na unikadirie kheri popote iliyopo, kisha unidhihirishie. Asema nahitaji haja yake. Na si makosa kukariri utakaje ushauri kwa Mwenyezi Mungu, na si sharti kwa mwenye kuswali swala kutaka ushauri kuona ndoto ya kumbainishia jambo lile alilolitaka shauri kwalo, isipokuwa ni juu yake aendelee na jambo alilolichagua na akamtaka ushauri Mwenyezi Mungu juu ya jambo hilo, na lisiwe ni jambo la dhambi au kukata kizazi. Basi likitimia ni vizuri, na lisipotimia basi kheri ndiyo hiyo. Rakaa 2 baada ya kutawadha. Na miongoni mwa swala alizoziamrisha Mtume rehma na amani zimfikie yeye ni kuswali rakaa 2 baada ya kutawadha. Kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alimwambia Bilal, ewe Bilal, niambie tendo jema zaidi ulilolifanya katika Uislamu unalotarajia zaidi malipo yake, kwani mimi nimesikia sauti ya viatu vyako mbele yangu peponi. Akasema, sikufanya tendo lolote ninalotarajia malipo yake zaidi kwangu mimi, isipokuwa nilikuwa ninapotawadha wakati wowote, wa usiku au mchana, huwa nikiswali kwa udhu kadri nilivyoandikiwa. Sunna ya kawaida isiyokuwa na wakati. Ni sunna kwa Muislamu kujitolea kuswali wakati wowote Isipokuwa kwenye nyakati ambazo swala imekatazwa kwenye nyakati hizo, nazo ni nyakati tatu. Kwanza, kuanzia baada ya swala alfajiri hadi jua kuchomoza na kuangatika kadiri ya uti wa mkuki, ambao kwa kukisia ni kadri ya theluthi moja ya saa. Pili, kuanzia jua kuwa kati na kati hadi lipinduke. Tatu, kuanzia swala alasiri hadi jua kuchwa. Nazo ni nyakati zilizokusanywa na hadithi iliyopokewa na Uqba bin Amir alisema, nyakati tatu Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye alikuwa akitukataza kuswali na kuzika maiti wetu wakati wa jua kuchomoza mpaka liangatike, na pale jua linapokuwa juu ya vichwa mpaka lipinduke, na pale jua linapokuchwa mpaka lichwe. Lakini wanavyuoni walisema kwamba yafaa kuswali swala zenye sababu kama swala ya kuamkia msikiti, swala ya maiti na mfano wa hizo, hata kama ni katika nyakati za makatazo. Swala za watu wenye nyudhuru. Swala ya mgonjwa. Miongoni mwa rehma ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa Waislamu ni ule kuwawekea ibada kulingana na uwezo wao. Hivyo basi mgonjwa haimlazimu kutekeleza swala namna ile inavyomlazimu mwenye afya. Akiweza kusimama ataswali kwa kusimama. Asipoweza kusimama ataswali kwa kukaa. Asipoweza kuketi ataswali kwa ubavu na uso wake uelekee kibla. Asipoweza hivyo ataswali kulala kwa mgongo na miguu yake itakuwa upande wa kibla. Na pia asipoweza hivyo basi ataswali kulingana na hali yake. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, mcheni Mwenyezi Mungu mnavyoweza. Na Mtume rehma na amani zimfikie yeye alisema kumwambia Imran bin Husain, radhi za Mola ziwe naye, swali kwa kusimama, usipoweza swali kwa kukaa, na usipoweza swali kwa ubavu. Pamoja na usahilishaji huo uliowekwa na sheria, wanavyuoni wamesema kwamba mgonjwa akiswali kwa kukaa na akawa anaweza kusujudu, basi itampasa afanye hivyo. Na akiswali kwa kukaa na akawa hawezi kusujudu, ataashiria kwa mwili wake kurukuu na kusujudu, na kusujudu kwake kutakuwa chini zaidi kuliko kurukuu kwake. Iwapo atashindwa kuashiria kwa mwili wake, ataashiria kwa kichwa chake. Vile vile akiswali kwa mgongo wake, ataashiria kwa kichwa chake. Na katika mambo yaliyowekwa na sheria ni kwamba mgonjwa akishindwa kujitwahirisha katika kila swala au ikawa vigumu kwake kuswali kwa nyakati zake, basi inafaa kusanye baina ya dhuhuri na alasiri na baina magharibi na isha katika kipindi cha swala ya kwanza au ya pili, kulingana na vile anavyoona kuwa ni jepesi kwake. Pamoja na usahalishi huu, swala haipomoki kwa mgonjwa kwa namna yoyote maadamu akili yake iko timamu. Haifai kufanya dharau ya kuacha swala kwa kisingizio cha ugonjwa, na ni lazima ajitahidi kutekeleza swala. Na iwapo mgonjwa anapokosa fahamu kwa siku kadhaa kisha anapata fahamu, basi ataswali anapopata fahamu kulingana na uwezo wake, na si lazima kwake kulipa swala zilizompita kipindi cha kukosa fahamu. Lakini kukosa fahamu kwake kukiwa kuchache kama siku moja au siku mbili, basi ni juu yake kulipa litakapomsahilikia hilo. Swala ya msafiri. Kwa sababu ya mazito makubwa yanayomkumba msafiri katika safari yake, sheria imemkubalia kupunguza swala za rakaa 4 hadi rakaa mbili mbili. Pia imemruhusu kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri na baina magharibi na isha. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, na mkisafiri hamna makosa mkipunguza swala, mkiwaogopa makafiri wasiwafitini. Hakika makafiri kwenu nyinyi ni maadui ambao wameonyesha wazi uadui wao. Anas bin Malik amepokea akisema, tulitoka Madina pamoja na Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye kuelekea Maka, akawa anatuswalisha rakaa mbili mbili mpaka tukarudi. Na safari haina masharti ya masafa maalum. Kila kinachoitwa safari kikawaida, basi hiyo ni safari ya kufaa kupunguza swala. Na kupunguza swala kunaanza baada ya kuyapita makazi ya mji anayokaa, na haruhusiwi kupunguza akiwa mahali anapokaa, kwa kuwa haikuthubutu kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alipunguza swala isipokuwa baada ya kutoka kwenda safarini. Na msafiri anapofika kwenye mji na akanuia kukaa hapo siku 4 au zaidi, basi ni lazima juu yake atimize swala, na akinuia kukaa chini ya siku 4, basi inafaa apunguze.
Na asipokuwa na nia maalum ya kukaa isipokuwa na haja fulani, ikimalizika atarudi, basi inafaa punguze swali mpaka arudi, hata kama atakaa zaidi ya siku 4. Na msafiri anaposwali nyuma imamu mkazi, ni lazima atimize hata kama hakuwahi kuswali na yeye isipokuwa rakaa moja. Ama mkazi akiswali nyuma msafiri anayepunguza swala, itamlazima atimize swala yake baada ya imamu kupiga salamu. Na si lazima kukusanya baina kujumuisha swala na kupunguza. Huenda akajumuisha pamoja na kupunguza, na huenda akajumuisha na asipunguze. Na katika safari mara nyingi mtu huwa amepanda kipando ambacho zamani kilikuwa ni ngamia au farasi, kisha kikawa ni gari na gari ya moshi, kisha kukaendelea kikawa ni ndege au mfano wake. Basi msafiri awe anatumia njia yote ya usafiri, iwapo anaswali swala ya sunna, basi ataswali bila tatizo lolote. Hii ni kwa hadithi iliyothubutu kuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alikuwa akiswali sunna juu ya kipando chake vile kinavyoelekea. Ama ikiwa ni swala ya faradhi, basi swala itakuwa sahihi tu iwapo hawezi kushuka kwenye kipando hiko kwa sababu yoyote ile, na hapo ataswali namna ya kawaida, ataelekea kibla, atarukuu na atasujudu kwa namna ya kawaida iwapo anaweza. Na asipoweza kuelekea kibla au kurukuu au kusujudu, itamlazimu kuelekea kibla wakati wa takbiri ya kufunga swala, kisha ataswali vile kipando inavyomwelekeza na ataashiria kwa kurukuu na sijda. Na miongoni mwa nyudhuru zinazoruhusu kukusanya swala msikitini ni mvua. Udhuru huu ni kwa sababu ya shida na tabu, lakini wanawake wanaoswali nyumbani hawaruhusiwi kukusanya swala kwa sababu ya mvua.